Halo, jina langu ni Boniface Mwangi, niko Mukurweini Nyeri na niko na furaha sana juu naishi pale tu chini hapa. Niko nikiwa mdogo when I was growing up kwenda kwa Uislamu hapa. There's a very small mosque, but now I'm here. It's a very beautiful house of Allah. So wale ambao walitoa pesa, Mungu awabariki zaidi na muendelee na moyo huo huo. Asanteni sana kwa sababu sasa Mukurweini kuna msikiti. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Islam na wale ndugu zetu katika Adam ambao hawajajaliwa kuwa Waislamu, vile vile tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa anayetaka amani na iwe juu yake, na kwa yule ambaye hapendi amani tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze katika dini tukufu ya Kiislamu ili aweze kupata amani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Wengi wakisikia majina yanafuatana Kuria, Kaguo na bin hapo katikati wanashangaa, lakini mimi ni Kuria mwana wa Kaguo, na alhamdulillah tunaendelea na kazi hii ya kulingania Uislamu kwa wale wasiokuwa Waislamu, na vile vile kufikisha ama vile vile kujihusia sisi nafsi zetu na kuhusia hata na ndugu zetu Waislamu katika jambo nzima hili la kufikisha ujumbe wa dini ya Mwenyezi Mungu ama Uislamu. Leo niko na imam wa msikiti wa Mukurweini kwa mara nyingine tena, Sheikh Said Juma, na tuko na mgeni katikati yetu ambaye ametembea sasa hivi. Napenda tumfahamu na inshallah tuendelee na mpangilio kama itakavyokuwa imejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu bila shaka umesikia jina langu eh? Umesikia naitwa nani?
Kuria.
Eh?
Ni jina kubwa hilo.
Jina kubwa eh? Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe pia ni vizuri tuambie jina lako, maana kila siku wanakuja wageni na wewe pia umeongezeka. Ni vizuri tukujue jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramesh Ndegwa.
Ramesh Ndegwa.
Yes.
Kama hiki karibu hapa angalau ndo tutakusikia vizuri. Ramesh Ndegwa, nyumbani ni wapi?
Nimetoka Gikondi but niko nakaa Nairobi.
Okay.
Ndio.
Nairobi ni kubwa.
Side ya Botela huko Eastleigh.
Isili kuna Waislamu wengi sana. Mi hata kama ningekuwa na uwezo wa kubadilisha jina Isili ningeita Islam City. Kuliko itwa Isili ingeitwa Islam City.
Ndio.
Kwa hivyo karibu sana katika msikiti wa Mukurweini. Ni msikiti mpya na una Waislamu wengi wapya na mambo mapya mengi tu, na sio mambo mabaya.
Asante.
Ukisikia mambo mapya sio kwamba tumebuni kwenye dini mambo mapya, hapana. Kuna mambo mazuri mazuri yanaendelea kule nje, mambo mapya. Sasa ndugu yangu, umeamua kuwa Muislamu bila kupoteza muda, kwa sababu umeamua, tutakusilimisha.
Ndio.
Lakini pia kabla hujasilimu, labda nikuulize maswali mawili matatu.
Yeah.
Kwa mfano, nini kimekuvutia sana katika Uislamu?
Ni vile hutaka kuwa Muislamu. Hukuwa kutoka kitambo.
Wewe utamani tu kuwa Muislamu?
Ndio.
Okay. Na ulikuwa unashiriki wapi mwanzo?
Kanisa niko naenda Catholic.
Catholic.
Yes.
Okay. Catholic. Okay. Ukisikia Roman Catholic maanake ni mfuasi wa Warumi. Roman Catholic imam ni mfuasi wa Warumi. Ukisoma katika Biblia yao anasema katika kitabu cha Warumi 1 pale 7 9 7 mpaka 9, na kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu. Kisha wanasifiwa na Bwana Paulo, anaambiwa kwamba imani yenu inahubiriwa dunia nzima, yaani nyinyi Warumi. Kwa hivyo ndugu yetu, umechoka na Warumi,
Ndio.
afadhali. Karibu sana katika dini ya Yesu, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Dini ya Nabii Ibrahim baba yetu wa imani na dini ya kizazi chake, yani wana wa Israeli waliohusiwa dini hii tu, sababu Nabii Ibrahim alikuwa na wana wawili ambao tumetajiwa sana, kulikuwa na Ishaq na Ismaili, ama Ismaili na Ishaq.
Asante.
Ismaili ndio mkubwa, alafu Ishaq. Na ukisoma katika Qur'an katika sura ya pili aya 130, Mwenyezi Mungu anauliza swali, ni nani atajitenga na mila ya Nabii Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu? Na anaendelea kusema, kumbukeni tulimchagua Nabii Ibrahim katika dunia hii, na akhera atakuwa miongoni mwa watu ambao ni wema kabisa. So Mwenyezi Mungu amemsifu akamsifu, na hizo aya zimeteremka mpaka tunakumbushwa Nabii Yaqub alipohusia wanawe akawauliza, mtamwabudu nani baada yangu mimi? Yaqub si unamjua?
Yeah.
Ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahim. Wakasema, ukisikia kizazi chake, yeye ndiye aliitwa Israeli, Yakobo. Kwa hivyo wana wa Israeli wakati huo watoto wake walimwahidi wakasema, sisi tutamwabudu Mola wa baba zetu. Ngapi? Wangapi? Mmoja. Mola mmoja tu, Mola wetu, yani ambaye ni Mola wa Ibrahimu na Ishaka, baba zetu Ibrahimu na Ishaka, kwa sababu hao walimpwekesha Mwenyezi Mungu, wakawa wanamwabudu yeye peke yake, wala hawakuwa miongoni mwa washirikina. Karibu sana ndugu yangu, kwanza usilimu, kwa sababu kuna mambo huwa tucheleweshi katika Uislamu. Kwanza la kwanza, mtu ambaye anataka kusilimu huwa tumwambia ati nenda njoo next week, labda upate vacancy imepatikana. Hapana, anytime anywhere mtu anasilimu.
Asante.
Kwa hivyo utarudia utafuatisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah alshahadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Anakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa Allah, yani Mwenyezi Mungu,
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Allah, yani Mwenyezi Mungu,
na Yesu
na Yesu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu wala mpango wa kuwepo mwana wa Mungu haupo, hata mpango wa kuwa Mungu haupo na hautakuwepo.
Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu wala mpango wa kuwepo mwana wa Mungu haupo, hata mpango wa kuwa Mungu haupo, Hautakuwepo.
Takbir, Allahu Akbar. Sasa ndugu yangu, lazima maneno tukutamkishe kwa sababu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema tujisalimishe. Ukisikia kusilimu unatakiwa ujisalimishe wewe mwenyewe. Na watu zamani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi walikuwa wanajisalimisha kwa Mtume, wanakuja wanajisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, kwamba nashuhudia hapana pasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa mtume wetu hayuko mbele yetu. Ndio maneno haya sasa sisi tunakusilimisha baada ya wewe kujisalimi.
Kujisalimisha.
Ukijisalimisha unakuwa Muislamu. Sisi tunakusilimisha ni kukutamkisha shahada. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Jina gani labda unapenda? Sababu kama umekaa Isili lazima umesikia majina mengi ya Kiislamu, majina mazuri mazuri. Sio unaitwa jina hata hujui maana yake. Umesema Ramesh.
Ndio.
Nini maana ya Ramesh?
Person who is patient.
Patient.
Yes.
Lugha gani? Kiingereza ama Kihindi?
Ndio. Kutoka niliangalianga kwa dictionary.
Yeah.
Dictionary, ndio.
Ukaona ni mtu
I found, yani tuko huko tu nikapata na mtu mmoja kutaka kujua jina ya vile inamaanisha. Sasa akanipeleka akanionyesha kitabu yao, tena tukaenda kuangalia kwa dictionary.
Muhindi.
Ndio. Cause niliambiwa hiyo jina ni ya huko.
Si ni jina la Kihindi Ramesh, wale wanakaaga hivi. Sasa ndugu yangu, ambia kina Ramesh bye.
Bye Ramesh.
Sasa ile jina Ramesh tunalitia kwenye box, tunaifunga vizuri, tunarudisha India.
Ndio.
Sasa jina gani ungependa katika Uislamu ukiitwa unasikia raha? Majina ni mengi tu tunaweza kutajia. Mimi naweza kutajia baadhi ya majina ya mitume ama imamu akutajie, kama Adam, kuna Idris, kuna Nuh, kuna Shuaib, kuna Musa, kuna Suleiman, kuna Daudi, kuna Muhammad, kuna Isa ambaye ni Yesu, kuna Dhulkifil, nani mwingine, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Swaleh, kuna Hud, ni wengi tu.
Na Mohamed.
Muhammad huyo sasa, huyo ukisikia kidume ama imamu wa manabii wengine, kiongozi mbora wa viumbe, sio mwingine, anaitwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad.
Yaani Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake ama utajo wake.
Ndio.
Kwa hivyo huyo ndiye mtume wa mwisho kutimilizwa na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Ukisikia mtu anajiita nabii na mtume, huyo ni feki. Nasikia eh? Kajiita tu, huyo ni feki. Muhammad Rasulullah, huyo ndiye mtume wa mwisho katika ulimwengu huu. Hawa wengine unasikia sijui nani, sitaji mtu, lakini ukisikia tu yeyote, hata kwa ufupi tu, leo ukitembea tu uone kibao kimeandikwa prophet fulani, huyo ni conman. Kwa hivyo kuanzia leo Muhammad Ndegwa, sawa eh?
Ndio. Yeah. Naam.
Imam yuko hapo, mpe kipaza sauti aweze kupatia maneno mawili matatu, na kwa ajili ya faida ya wengine ambao pia wanatazama na kufuatilia channel yetu ya Straight Path TV Online Dawah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza kabisa tunashukuru Allah kuweza kutujalia ndani ya dini ambayo kwamba ni dini ya haki, dini ya Uislamu, dini ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ilianza ikiwa ni ngeni na vile vile itamaliza ikiwa bado ni dini ngeni. Hii ni dini ambayo kwamba haiishi utamu wake, ni dini ambayo kwamba haibadiliki sheria zake, dini ambayo kwamba ni dini ya haki, na yeyote mwenye kuwa ndani ya dini hii ni mtu wa haki na mtu wa ukweli. Kwa hivyo alhamdulillah, tuweza kumpokea kijana ambaye kwamba saa hizi anaitwa Muhammad. Alhamdulillah, badala ya kuwa alikuwa Mkatoliki na amehama huko, saa hizi amejiunga na sisi katika dini ya haki, tukiwa ndani ya msikiti wa Mukurweini. Tunachohusia kijana ni kwamba saa hizi amejisalimisha na amekuwa mtu mwema. Kama ulikuwa mwema, saa hizi umekuwa mwema zaidi. Kwa hivyo tunakuomba uwe mwema zaidi, uwe mzuri zaidi. Ukiwa nyumbani uwaheshimu wazazi, na popote ulipo heshima idumu ya zaidi, kwa sababu saa hizi umekuwa kiumbe kipya. Kilichobakia insha Allah ni usome Uislamu, kwa sababu dini ya Uislamu si dini ya kuja msikitini halafu imamu peke yake akusomee halafu ukimaliza unatoka unaenda, kila kitu kimesomwa na mwingine. Abadallah. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ukija hapa unamwabudu Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe umekuja kujiweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni vile unavyohisi ndivyo unavyomueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinachofuata ni ujiunge na wenzako katika kusoma, maana ni wengi na taimu mbalimbali wamechagua nyakati tofauti tofauti ambazo wanakuja hapa na wanasoma.
Kama vile unaona tuko hapa, lakini huko nje bado wako wengine wanasubiri nikitoka hapo nao waingie class waweze kusoma. Kwa hivyo nakuomba uwe kijana mzuri na ufuate Uislamu vile ambavyo kwamba Uislamu unataka. Utafurahia ikiwa utaujua maana yake, nguzo zake na sharti zake, utafaulu na utasikia raha ya Uislamu. Na mwingine usimuulize Uislamu, hivi sasa uko ndani ya Uislamu, unapaswa kuuliza Muislamu kuhusu Uislamu. Yuko hapa Sheikh Ramadhani, na insha Allah mimi niko hapa kama imamu. Kwa hivyo insha Allah wakati wowote unakaribishwa kuja hapa kuja kusoma, na pia ukiwa na swali lolote kuhusu Uislamu, karibu Bwana Muhammad, tuwe pamoja. Tunaomba alhamdulillah pia ndugu zetu ambao kwamba mnaangalia katika chaneli yetu hii, muone ile kazi ambayo kwamba inafanywa. Hii yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah twashukuru wa Allah awajalie nyinyi kwa bidii zenu na juhudi zenu, kwa sababu tumewaambia vijana wanaingia katika Uislamu afwajan, makundi kwa makundi, kwa sababu ya neema ambayo kwamba ipo. Wakati wote ulikuweko mosque, lakini ulipokuwa ni ule wa magunia, sioni kama kulikuwa na vijana wakiingia katika Uislamu kama hivi. Lakini baada ya nuru kuonekaniwa, kila mmoja ameweza kuifuata nuru hii. Kwa hivyo inshallah tuomba Mwenyezi Mungu awajalie na awalipe yote ambayo kwamba mumeyafanya, na Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri. Wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Imam kwa maneno hayo machache, maneno mazuri. Mwenyezi Mungu akuzidishie na kuhifadhi wewe pamoja na Waislamu wenzetu, na vile vile ndugu zetu wanaotafuta haki, Mwenyezi Mungu aongoze ili waweze kuitambua haki. Na nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru ndugu zetu Waislamu wote ambao wamekuwa wakichangia changia hapa na pale kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huu. Na tunapoambia watu kwamba msikiti ulikuwa magunia, wengine hawaamini na hawajai kuona, lakini nataka niweke picha moja hapo ambayo nilipitia hapa kitambo, miaka kama fikiri miaka 8 hivi iliyopita, na hali ilikuwa kama hivyo ambavyo unaweza kuona hapo. Na huyu alikuwa ni Bwana Ibrahim ambaye pia tuko naye hapa na familia yake, na hata huyo binti ambaye tulipiga picha naye mdogo mdogo, sasa hivi ni mtu ameshamaliza form 4. Kwa hivyo picha hii ni ndugu mtazamaji uweze kuona ni wapi msikiti wa Mukurweini umetoka na wapi tumefikia kwa hisani ya Waislamu wapenda kheri kupitia channel yetu ama taasisi yetu ya Straight Path Association, ama kwenye YouTube tunajiita Straight Path Dawah. Na hapa hakuna tajiri hata mmoja tumewahi kumfuata kumbishia mlango ofisini mwake au kwake nyumbani kwa ajili ya kuomba hela za ujenzi. Na labda kama umewahi kukutana na mtu anasema anajenga msikiti Mukurweini akakuomba hela, basi jua hizo sio za Mukurweini. Hela ambazo zimejenga msikiti huu ambazo pia zinaendelea kujenga nyumba ya mwalimu na ile sehemu ya ablution, sehemu ya kutawadhia na vyoo, imepitia kwa Straight Path kupitia nambari ile ambayo ni ya till number ya Lipa na M-Pesa au nambari ya Ramadhan Kuria ambayo unaiona hapo ya 0722 600 533. Kama kuna mwingine amekujia pesa pale popote pale eti anajenga msikiti wa Mukurweini, basi huyo atakuwa ni tapeli, na Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo kama hayo na matapeli. Na ni vile vile ni kama tu kuwaomba Waislamu tuendelee kushirikiana. Bila shaka tumeacha mambo mengi sana kwa ajili ya kuona kwamba Uislamu unaamka hapa katika maeneo ya Ukikuyuni, na msikiti wa Mukurweini ukiwa ni msikiti ambao una athari kubwa ambao ni positive, sio negative. Ni msikiti ambao umekuwa ukitembelewa na viongozi wa county, kuanzia gavana, mheshimiwa gavana, vile vile kuna mama wa county, vile vile kuna watu wengi tu viongozi, hata na pia viongozi wa makanisa hupitia pitia.
Angalau wengine wajionee msikiti, wanasikia msikiti unafanana unafanana, lakini hawajawahi kuwa msikitini. Watoto wa shule pia huwa wanatembea. Kwa hivyo huu msikiti ni sehemu, ni kivutio cha wengi, na tunaomba Mwenyezi Mungu pia uwe ni mnara wa kheri ambao kupitia msikiti huu mwangaza utaweza kuwafikia wenyeji wa maeneo haya ya Mlima Kenya. Cha mwisho ni niombe tu kwamba bado tunaendelea na ujenzi wetu. Alhamdulillah, kuna ndugu zetu tulianza nao polepole polepole, haba na haba hujaza kibaba. Tangu tunaanza msikiti huu mpaka umekamilika, mpaka umeme, mpaka saizi watu wanaswali ndani. Ikafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana tulitaka mwezi wa Ramadhani watu waswali ndani, hata kama kulikuwa kujaisha vizuri mpaka nje, lakini tulikuwa tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ndani ya Ramadhani ibada ifanyike katika msikiti huu, na alhamdulillah tumeswali tarawih, watu wengi wame turn up, wameweza kuwa wanakuja kufanya ibada hapa mpaka sasa hivi. Na vile vile kuna class kwa ajili ya watu wa kusilimu, kina mama, kina baba, wazee kwa vijana, na imamu wetu hapa kuna kazi ya ziada kwa ajili ya kuwafundisha dini. Sasa hivi tunaomba Waislamu tushirikiane, tuko kumalizia choo, na alhamdulillah baadhi ya Waislamu wamejitolelea kuhakikisha kwamba hiyo kazi inaisha, na mafundi nao wanaenda mbio kuhakikisha kwamba wanatekeleza hilo. Kikubwa zaidi, naomba Waislamu, imamu wetu hana nyumba hapa msikitini, anaishi nje ya msikiti, na inakuwa ni dhiki kuwa na imamu ambaye anatoka nje ya msikiti kuja kuongoza na kurudi tena, labda kwenda wapi na hapa na pale. Nyumba ya imamu tumeijenga juu gorofani kule, sehemu ya udhu kule juu ni nyumba ya imamu, na kuna ngazi ambayo inaenda huko. Huenda labda mtu anauliza ni jengo gani hilo linaendelea. Ni nyumba ya imamu ama nyumba ya mwalimu. Na hapo tulipo sasa hivi, tusipopata usaidizi ama michango kutoka kwa Waislamu wapenda kheri, msikiti ama hilo jengo litasimama hapo, na kutakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa imamu wetu kukosa sehemu ya kukaa. Na hatutaki imamu aondoke atuache huku bila kushikilia msikiti huu. Kwa hivyo, kwa kila mmoja ambaye angependa kufanya kheri, labda umewahi kufanya, unaweza ukarudia tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe hiyo nyumba imepata madirisha, imepata milango, na vile vile imepigwa plaster, ifanyike wiring, na vile vile tuweke na vioo vizuri, na hiyo ngazi itengenezwe ili iwe ni sehemu ambayo mwalimu anaweza kukaa na familia yake bila tabu, bila wasiwasi. Inshallah aweze kufanya majukumu yake kama anavyotakiwa inshallah. Kwa hivyo nambari yetu ni ile ile, na kila mtu anakaribishwa Mukurweini. Mtu yeyote akitaka kuuliza swali kuhusiana na ujenzi huu, basi usisite kuwasiliana nasi inshallah kwa ajili ya kutaka kujua zaidi. Kila mmoja, vitabu viko wazi, njoo usome, ujiangalilie vipi mambo yanaenda vipi kuhusiana na msikiti huu wa Mukurweini. Kwa hivyo sasa hivi tunataka nyumba ya imamu iweze kukamilika. Akitokea mtu mmoja aseme mimi nitanua milango, basi Mwenyezi Mungu naye atamlipa. Akitokea mtu mmoja aseme nitamalizia kila kitu kilichobakia, vile vile Mwenyezi Mungu atamlipa. Na ikiwa una nia ya kufanya na huna uwezo, vile vile Mwenyezi Mungu atakulipa, ila Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Na kwa hayo machache niseme Mwenyezi Mungu awajengee wote wanaomjengea nyumba, wajengee nyumba zao huko peponi. Na sisi pia Mwenyezi Mungu atukumbuke inshallah kwenye hilo. Sina lingine la kusema, labda imamu na la kusema sijui.
Inshallah.
Maana haya nimeongea mengi.
Tosha. Makala wakafa.
Kwa hivyo shukran sana, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. الله أكبر.